Samahani, kuna swali naomba kukuuliza, lakini usinifikirie vibaya kwa sababu sina nia mbaya kabisa.
Anifa, mbona samahani zimekuwa nyingi sana? Haukupaswa kuniomba samahani, lakini nikwambie tu mimi ndo natakiwa nikuombe wewe samahani kwa sababu vitu vingi sana nimeviblock kwako wewe kwa sababu ya kukaa karibu na mimi. Kwa hiyo nimekupotezea vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nikuombe samahani bwana, sio hivyo.
Basi sawa, swali langu ni kwamba hivi mwanaume anaweza kukaa kwa muda gani bila kukutana na mwanamke wake na akawa bado yuko sawa kabisa?
Anifa, una maana gani kuuliza swali kama hilo?
Ndio maana kabla ya kuuliza swali nilitanguliza samahani. Kwa hiyo nilijua kabisa swali langu linahusiana na nini.
Kiukweli kabisa mimi sijawahi kufanya utafiti huo na sijawahi kufikiria kama nakuja nikutana na swali kama hilo. Kwa hiyo usitegemee utapata majibu chanya kupitia mimi.
Okay, sawa. Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu nikajua kila kitu nakijua.
Hapana, maswali hayo siwezi kuyajibu, labda ukaulize madaktari huko. Mi niko ndani na maana naona maswali yako hayo tutafika mbali.
Okay.
Sawa.
Hivi nilichokuuliza niko sawa au nimeuliza swali la kipuuzi? But sijui lakini atakavyonifikiria.
Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini.
Malizi, tatizo lako ndugu yangu, natumia pupa sana. Sijaona haja ya wewe kumuua yule dogo halafu umefanya haraka haraka hivyo. Kulikuwa kuna watu wengine ambao tulitakiwa tuwafahamu kupitia yule dogo. Na sasa ushampoteza, hayupo tena duniani. Yaani umekata matawi ukiacha mizizi inachipua. Lazima yale matawi yataota tena ndugu yangu.
Kauli mbiu ni ile ile bro. Adui hatakiwi kuishi hata mara moja. Mimi naua yoyote nitakaye kutana naye mbele yangu. Alafu hii mambo ni sasa umekwenda kwenye chuo cha ngumi eti unamsubiri master ndo uanze naye. Anza na hawa hawa wanafunzi, kamata, nyonga, finya. Utakapokutana na master sasa unamkanda taratibu, unamshona kimya kimya, anakuwa hana usaidizi wa wanafunzi wake bro.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini pia ulikuwa ni ushauri tu and no more stuff, kwa sababu sisi wote ni vibaraka wa madam na yeye ndo mwenye mamlaka. Sisi ina maana tunafuata amri.
Ni kweli bro unachokisema. Tunataka tumpate mtoto wa Mzee Momba pia. Maana nimejaribu kwenda kwenye nyumba Mzee Momba, inavyoonekana hakuna mtu yote anaishi pale kwa sasa.
Hilo ondoa shaka ndugu yangu. Kwa kuwa nishafika, basi kila kitu kitaenda sawa. Everything is gonna be okay. We can go, man.
Na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo.
Sawa.
Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika.
Kisi, nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kila baada ya siku 2 naomba kuku wapigwe chanjo. Sijui umenielewa? Na naomba kama umenielewa kweli, naomba ufanyie kazi. Nadhani utaenda vizuri kabisa. Huwa niko serious na mtu anapokuwa serious na jambo langu.
Q, Kazi yako naiheshimu sana kama ibada ya kanisani. Hivyo niko nayo makini sana kama mwanajeshi vitani. Kwa ondoa shaka kuhusu hilo.
Wewe sema tu kama mwanajeshi vitani. Alafu ije tokee kwamba kama kuruti vitani hatuelewana. Alafu kitu kingine, mlisema kwamba mnakuja wawili, wewe na binti. Huyo binti yuko wapi?
Kuhusu huyu binti, usafiri alipo ni changamoto. Nahisi anaweza kafika jioni.
Okay. Sio kosa lake, hilo ni kosa la kijamii tu. Lakini napenda nikukumbushe tena, kwa siku huwa tunaokota mayai mara hizi. Kwa hiyo naomba isije ikatokea hasara ya kujitakia. Sijui umenielewa? Sio na wewe kuniambia eti mayai yamepasuka. Ile kazi sisi ndo tumeianzisha na tunajua idadi ya mayai kwa siku yanapatikana mayai mangapi. Nadhani utakuwa umenielewa hapo.
Q, niko makini sana na kazi yangu. Kwa hiyo usiwaze sana kuhusu hilo.
Basi sawa. Lakini kitu kingine, kuna bosi wako atakuja na utaongea naye, nadhani ndo mtaelewana zaidi. Madamu atakapokuja na atakapokuelekeza, nadhani yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo atakachokiongea hakuna kitakachopingwa. Mimi ni kama kidampa tu, lakini yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo sisi tungeelekea huko mabandani ili angalau kayaangalie na uweze kujua kwamba misingi ya kazi inaendaje.
Q, mimi siwezi kumkera mtu ambaye aliniweka mjini. Kwa hiyo naheshimu sana kazi yangu.
Maumivu
Ondoa shaka.
tuliyoyapanda leo ndiyo tunayavuna kesho. Tulitupa thamani ya watu kwa vitu vinavyopotea, na sasa tunalia bila majibu. Kama tungejua, tungechagua upendo badala ya mali, lakini sasa ni kuchelewa. Madhara yake yameshatuvunja.
Sijui nimwanzie wapi Q ili anielewe, maana tayari nina hisia naye, lakini pia ninapokuwa karibu naye confidence hupotea kabisa. Lakini ngoja, atanielewa kwa vitendo tu.
Asu mzigo ni mzito. Sasa kwa wale wanaobeba kuanzia asubuhi mpaka jioni inakuwaje? Kwa kweli njia ya mafanikio ni ngumu. Ukipata mtu anayekushika mkono inabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Da, kama dadangu amepata mtu sahihi sana katika maisha yake anayemsapoti na kumshika mkono. Ni yeye mwenyewe tu anatakiwa amtumie vizuri. Da, hapa nishachoka, ngoja niingize mzigo ndani nikapumzike. Hivi watakuwa wamepika kweli humu ndani? Maana hapa yenyewe nina njaa, nimechoka. Maana toka mama aondoke nahisi kama ananyanyasika. Mwenyewe anapenda kula alafu anachelewa kupika sometime moja mpaka mimi ndo niingie jikoni. Ngoja nikaangalie.
Zungu, kuna kitu nataka nikuulize, na tafadhali sana naomba unijibu kama ninavyotaka. Hivi kuna mchezo gani ambao mnanichezea wewe na Max? Manake sielewi kabisa.
Bado sijakuelewa madam, una maana gani?
Utanielewa tu Zungu, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Max ameondoka na pesa nyingi sana pale ofisini. Na ninavyohisi wewe lazima utakuwa unajua tu, kwa sababu wewe na Max ni kitu hichi. Hata nyendo zenu huwa mnaenda pamoja. Tafadhali, kama kuna chochote ambacho unakijua, naomba uniweke bayana.
Kuhusu Max sifahamu chochote madam, lakini ninachojua kwamba wewe ndio umemwagiza ile kazi.
Ni kweli nimemwagiza, ila wakati namwagiza sikujua ubongo wake ulikuwa unawaza nini. Baada ya mimi kumwagiza zile pesa, na yeye akaamua kujiagiza. Na cha kushangaza zaidi, Max nampigia simu zangu apokee, na hata akidiriki kupokea ananijibu jeuri sana. Sijajua ni kitu gani ambacho anakiwaza na kukifikiria. Alafu mbona ni mapema mno?
Sasa hapo mimi naona sina jibu na sina chochote ambacho naweza nikaeleza kwa sababu ni swala la kifamilia.
Ni sawa, ni mambo ya kifamilia, ila tafadhali naomba jioni uje na Mr. Malezi.
Kauli yako kwangu ni amri madam. Basi hilo halina shaka kabisa na limepita.
Limebaki giza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia.
Hanifa, kwa sasa hivi sasa unaweza kupata muda wa kupumzika na sio kufanya kazi kama punda, kwa sababu umeshapata wafanyakazi. Kwa hiyo utakuwa unapata muda mwingi sana wa kufikiria mambo makubwa zaidi. Hapo ulipofikia utakuwa upaongeze. Au unasemaje kuhusu hilo?
Mimi naona uko sawa tu, kwa sababu hujawahi kunishauri kitu kibaya. Na ninachokupendea sasa, chochote utakachonishauri lazima kizae matunda. Kwa siwezi kufeli kwenye hilo.
Hanifa, sidhani kama unachosema kinaweza kuwa kiko sahihi 100%. Mimi nikwambie, usiniamini kwa asilimia zote, kwa sababu na mimi ni binadamu na kuna wakati naweza nikaongea kitu kikaonekana kama kipo sahihi, kumbe hakipo sahihi. Kwa hiyo kila kitu ninachokuambia kitafakari kwanza ndio ukipitishe.
Mimi nimekuelewa, lakini naamini huwezi kuniingiza chakata siku moja, kwa sababu wewe ndio chanzo mpaka mimi kufika hapa nilipo.
Sina maana hiyo eti kwamba mimi nitakuingiza chaka, ila naweza nikaongea kitu nikaona kiko sahihi, kumbe hakiko sahihi.
Usijali, mimi niko pamoja nawe mpaka mwisho.
Hanifa, kama unavyosema tuko pamoja, na mimi narudia tena, tuko pamoja hadi pale kumbukumbu zangu zitakaporudi na nitakaporudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo usijali, tutapambana mwanzo mwisho.
Kwani una mpango wa kuniacha na sio kama tutaondoka wote?
Hanifa, ningelikuwa najua kwamba familia yetu yani ikoje, na hapo nadhani ningeweza kukujibu, lakini sijui nilikotoka, yani sijajua mandhari ya familia yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapo siwezi kujibu jibu sahihi.
Mimi wala hata sifuati familia yako, nimekufuata ni wewe. Alafu unataka kuniambia kwamba hata kama familia yako ni ya chini sana ndo nitakukataa au?
Sina maana hiyo, lakini hebu naomba tuachane na haya maswala, tuongelee swala la biashara tu. Si unajua tena nitakuwa tutafute masoko makubwa ya uuzaji wa mayai, alafu kama ulivyosema kwamba nitakiwa tufuge na kuku wa nyama. Kwa hiyo nitakuwa tu focus kwenye hili jambo kwanza. Likifika hilo jambo jingine tutaliongelea wakati wake ukifika, maana kila kitu ni maamuzi. Bila maamuzi sawasawa na bure. Umenielewa?
Basi sawa, haina shida.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu.